Mpaka hivi sasa hakuna anayepinga kwamba skendo ya Baltazar kutoka Equatorial Guinea ni moja kati ya skendo kubwa kuwahi kutokea barani Afrika zinazohusisha ngono, usaliti nje ya ndoa pamoja na matumizi mabaya ya ofisi za umma. Kwa Afrika inaweza kuwa jambo geni, lakini kama wasemavyo wahenga, hakuna jipya chini ya jua. Katika video hii nimekuandalia orodha ya viongozi mbalimbali mashuhuri duniani ambao waliwahi kukutwa na skendo za mapenzi na usaliti nje ya ndoa, halafu mambo yao ya sirini yakaja nuruni, wakakumbwa na aibu kubwa. Orodha hii ni kuanzia maraisi mpaka wanasiasa mashuhuri katika nchi mbalimbali. Kabla sijaendelea, napenda kutoa angalizo kuwa watu hawa niliokuandalia haina maana walijirekodi video 400 kama Baltazar, lakini uovu wao ulikuja nuruni na ushahidi ulipoanikwa hawakuwa na njia ya kukataa. Kama hujajiunga na chaneli hii ya Bongo Fasta, basi jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Chedi. Sasa twende kazi. Namba 1, Bill Clinton. Kama unafahamu kwa uchache historia ya marais wa Marekani, basi utakubaliana na mimi kwamba licha ya kuwa na marais wenye uwezo mkubwa wa uongozi na waliotengeneza historia mbalimbali ulimwenguni, marais hawa wa Marekani pia walikuwa na mambo mengine nyuma ya pazia ambayo mengine yalikuwa ni aibu. Na moja ya skendo kubwa zilizowahi kuwakuta marais hawa ni skendo za usaliti pamoja na masuala ya ngono. Kwa mfano, Bill Clinton, kiongozi huyu alianza kuandamwa na tuhuma za usaliti wa ndoa yake tangu hata hajawa rais. Historia inaeleza kuwa Clinton tangu akiwa gavana alikuwa akijihusisha na mahusiano nje ya ndoa yake. Kwa mfano, katika kampeni za urais wa mwaka 1992, mmoja wa wafanyakazi kutoka jimbo la Arkansas ambako Bill Clinton alikuwa gavana alijitokeza na kusema kuwa wamekuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Bill Clinton kwa zaidi ya miaka 12. Lakini hiyo haikuwa mwisho. Skendo kubwa kabisa ya mahusiano ya Bill Clinton nje ya ndoa yake ilikuja mwishoni mwa miaka 90, ambapo Bill Clinton aligundulika kuwa na mahusiano na binti wa intern, yaani anayefanya kazi kwa kujitolea White House, aliitwa Monica Lewinsky. Mahusiano haya yalidumu kuanzia mwaka 1995 mpaka mwaka 97. Yalipokuja kugundulika, ilikuwa skendo kubwa sana kiasi kwamba ilikaribia kumwondoa Bill Clinton katika kiti cha urais. Kiasi kwamba Bill Clinton aliamua kulihutubia taifa na kueleza kuwa tuhuma hizo si kweli, na alifanya hayo chini ya kiapo. Lakini ushahidi ulipokuja kupatikana, ikaonekana kuwa Bill Clinton amelidanganya taifa tena akiwa chini ya kiapo. Hii ikasababisha jumbe la wawakilishi wa nchini Marekani kupiga kura ya kumwondoa madarakani, yaani kumfanyia impeachment. Endapo seneti wa Marekani wasingeingilia, basi Bill Clinton angeondolewa madarakani kwa sababu tu ya mahusiano ya kimapenzi na binti mdogo. Namba 2, Eliot Spitzer. Huyu stori yake inafanana kwa mbali na Baltazar, isipokuwa yeye hakujirekodi video 400. Eliot yeye alichaguliwa kama gavana wa New York Marekani, na baada ya kuingia tu ofisini akaapa kuwa lazima atasafisha uchafu wote wa mabenki, ikiwa ni pamoja na kupambana na kila mianya ya matapeli au wazee wa mjini walioko huko Wall Street. Na hii ikamfanya wakampa jina The Sheriff of Wall Street, yaani unaweza kusema polisi wa Wall Street. Hii ikiwa ni maana kwamba amejipanga kuondoa uozo wote pamoja na makosa mbalimbali yanayoendelea Wall Street, ambalo ni soko kubwa la kiuchumi huko New York. Baada ya kuanza kufanya kazi yake, miaka michache baadaye mwaka 2007, Bwana Eliot akaingia kwenye mfumo na akakutwa na skendo kubwa iliyohusisha masuala ya pesa. Lakini baada ya kuanza kuangalia zaidi, ikagundulika kuwa jamaa alikuwa akitumia mamilioni kuwanunua wanawake wanaojiuza kwa bei kubwa. Mwaka 2007, Marekani kulikuwa na uchunguzi mkubwa unaoendelea kwenye shughuli za kibenki, makampuni pamoja na viongozi mbalimbali nchini humo. Sasa benki moja itwaye Norfolk waliripoti kwenye mamlaka inayohusika kuhusu miamala ya kutilia shaka ya gavana wao Bwana Eliot. Haikupita muda, kesi hiyo ikafika mezani kwa FBI na wao walianza kuchunguza wakidhani huenda kuna watu wanamfanyia blackmail bwana gavana, na wakahisi kwamba analazimishwa kutuma pesa hizo kinyume na matakwa yake.
Na hii ni kwa sababu alionekana kutuma pesa mara kwa mara kwenye akaunti fulani ambazo zilionekana kusajiliwa kama makampuni ya mafuta ambayo yako nje ya nchi. Hii ilitilia shaka kwa nini gavana amekuwa akituma pesa nyingi zilizovunjwa vunjwa katika miamala midogo midogo katika akaunti hizi. Lazima kuna jambo. Baada ya kuchunguza, FBI wakagundua kuwa kampuni hizo si za mafuta, bali nyuma yake zinaendesha biashara ya kuuza wanawake, yaani ni kama danguro, na wateja wa kampuni hiyo ni watu wa hali ya juu. Hivyo kampuni hiyo kujisajili kama ni kampuni ya biashara ya mafuta ilikuwa ni kuficha ukweli kwamba kuna vigogo wamekuwa wakiwanunua wanawake huko, na walifanya hivyo ili kusiwe na rekodi ya miamala inayoonyesha kwamba vigogo hawa wamenunua wanawake kutoka kampuni hiyo. Katika uchunguzi huo, FBI walipata sauti ya Bwana Elliot akioda mwanamke, na gavana huyo aliyekuwa amejisajili kama client number 9, yaani mteja namba 9. Katika sauti hiyo alisikika akisema kwamba atalipia kila kitu kwa mwanamke huyo, kuanzia tiketi ya treni, taksi, mpaka hela ya hotelini pamoja na vyakula na tiketi za kurudi alikotoka. Baada ya uchunguzi kuendelea, ikagundulika kwamba Bwana Elliot ndani ya kipindi cha miaka kadhaa alikuwa ametumia kiasi cha dola za Kimarekani 80,000 ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania milioni 212, na fedha hizo zote alizitumia kununua wanawake tu. Kutokana na aibu iliyompata, viongozi kutoka chama chake cha kisiasa wakaanza kumshinikiza ajiuzulu na hatimaye akaachia ngazi. Namba 3, Helen Chenoweth Hage. Kama unafiki angekuwa ni mtu, basi mwanamama Helen angekuwa ndiye unafiki mwenyewe. Unakumbuka nimekueleza hapo mwanzo kuhusiana na skendo ya Bill Clinton. Sasa kati ya watu waliomkaanga waziwazi Bill Clinton ni huyu mwanamama wa chama cha Republican ambaye alitokea jimbo la Idaho. Katika miaka hiyo ya skendo ya Clinton, Helen alikuwa akijitokeza katika maeneo mbalimbali na kudai kuwa sasa ni wakati wa kuondoa uozo kwenye ofisi za umma na ya kwamba lazima kuwe na adabu. Helen pia alikuwa ni moja kati ya watu walioweka nguvu wakitaka Clinton ajiuzulu au aondolewe madarakani. Lakini kama Waswahili wasemavyo, muosha huoshwa. Ilikuja kugundulika kuwa Helen yeye mwenyewe amekuwa na mahusiano na mume wa mtu kwa miaka 6. Japokuwa wakati huo alikuwa hajaolewa, lakini kuwa mchepuko kwa miaka 6 iliashiria kwa namna gani alikuwa mnafiki, kwani hakuwa na utofauti wowote na Bill Clinton. Jambo la kufurahisha ni kwamba baada ya kuwa na nafasi za hapa na pale za kazi katika chama, Helen alipigwa chini huku mume wa mtu aliyekuwa na mahusiano naye akipata kazi. Namba 4, JF Kennedy. Orodha yangu isingemhusisha JF Kennedy, basi kuna watu wangenishangaa sana. JF Kennedy hakukamatwa akiwa bado madarakani, lakini kutokana na aina ya kifo chake, mambo mengi sana yalianza kuwekwa hadharani. Haikuwa siri kwamba bwana JF Kennedy alikuwa ni mtu wa wanawake. Moja ya mahusiano maarufu aliyohusishwa nayo ni na mwanamke maarufu na mrembo aliitwa Marilyn Monroe. Lakini pia baada ya kifo chake, wanawake kadhaa walianza kujitokeza na kueleza namna walivyokuwa na mahusiano na JF Kennedy. Wengine wakaandika mpaka vitabu. Ukiachana na Marilyn, mwanamke mwingine aliyehusishwa na mahusiano na JF Kennedy ni binti wa miaka 19 ambaye naye alikuwa akifanya kazi kwa kujitolea White House, yaani alikuwa akifanya internship. Kwa leo naomba tuishie hapa. Kama unajiuliza kwa nini sijaweka orodha ya majina ya viongozi kutoka Afrika, basi unaweza kumtumia Baltazar kama mfano. Wengine hao nitakueleza siku nyingine. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video inayofuata.